Karibu mtazamaji katika makala hii maalumu inayoelezea ushiriki wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kwenye maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania maarufu kama Sabasaba. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Kilimo yenye majukumu ya kusimamia na kudhibiti ubora na biashara ya mbolea nchini. Kama zilivyo taasisi nyingine zilizo chini ya Wizara ya Kilimo ambazo zimekuwa hazishiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba ila maonyesho ya Nane Nane, kwa mwaka huu 2021 Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kwa mara ya kwanza imeshiriki katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba yaliyoanza tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021 na kuhitimishwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2021. Daktari Stefan Ngailo ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Hapa anaelezea sheria iliyoanzisha mamlaka hii na lengo hasa la kushiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Nimeanzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na inatekelezwa kwa kanuni zake za mwaka 2011 pamoja na marekebisho yaliyofanyika ya sheria ya mwaka 2014 na 2020 na pia na marekebisho ya kanuni ya mwaka 2017 iliyoanzisha mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja maarufu kwa jina la BPS. Mamlaka ilianza kufanya kazi mwaka 2012 mwezi wa 8. Kwa kufikia mwezi wa 8 mwaka kesho 2022 tutakuwa na miaka 10 ya utendaji kazi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Serikali ilianzisha mamlaka hii kwa lengo kuu moja mahususi la kusimamia, kudhibiti ubora wa mbolea zote zinazotumika hapa nchini. Mbolea hizi zinazotumika hapa nchini zingine zimetengenezwa hapa ndani nchini hapa hapa na zingine pia zinaingizwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima mbolea zote ziwe zimekidhi ubora unaotakiwa ili kwamba mkulima anapoenda kuzitumia kule shambani aone tija au ni manufaa ya kuitumia hiyo mbolea, na pia aweze kupata faida kutokana na uwekezaji ambao atakuwa ameufanya. Tunadhibiti ubora wa mbolea kwanza kwa kusajili hizi mbolea zote zinazotumika hapa nchini. Pia tunasajili wauzaji wote wanaouza mbolea na pia watengenezaji wote, na zaidi tunafanya ukaguzi pale inapoanza, inapoingia kama ni bandarini, hata inapotoka kiwandani, inapokuwa kwenye maghala, mpaka inapoenda kwenye duka la mwisho ambapo mkulima ananunua. Sasa lengo kubwa la kushiriki kwenye maonyesho haya Sabasaba ya mwaka huu, kwanza ni si wenyewe kujitangaza kama mamlaka ili kuweza kupanua wigo zaidi, na ukizingatia kwamba pale maonyesho yanahusisha pia watu kutoka nje ya Tanzania. Kwa watu walioko nje ya Tanzania waweze kuijua kwamba kuna mamlaka hii, na hii mamlaka ipo kwa ajili ya kuwawezesha hata walioko ndani, hata waliotoka nje kuja kufanya biashara hapa nchini. Iwe ni kufanya biashara kwa kuuza mbolea, hata pia kuwaonyesha fursa zilizopo katika tasnia ya mbolea, katika uwekezaji. Anaweza akawekeza katika maeneo yapi katika tasnia ndogo ya mbolea. Kwa hiyo hii ni fursa mojawapo kwetu ya kuweza kukutana na wadau mbalimbali wa ndani na nje, na kisha kutangaza mamlaka za mamlaka, na pia kutangaza fursa mbalimbali zilizopo kwenye tasnia ya mbolea, na pia kupata nao pia michango na maoni na ushauri kutoka kwa wadau wetu. Na pia tunategemea kwamba tutakapotoa elimu pia kwa wadau wetu, na amini siku ya siku itatusaidia hawa kuweza kuzingatia sheria endapo wataingia kwenye kufanya biashara ya mbolea, kujishughulisha na biashara yoyote ambayo iko kwenye mnyororo wa thamani wa mbolea. Kwa sasa tumekuja hapa kuwaeleza wadau kwenye maonyesho haya kwamba kuna fursa nyingi za kuwekeza kwenye mnyororo wa thamani wa mbolea hapa nchini. Kuna fursa kwenye utengenezaji wa mbolea wenyewe, kuna fursa pia kwenye kutengeneza vifungashio vya mbolea, kuna fursa pia kwenye ufungashaji wa mbolea, kuna fursa pia kwenye kujenga maghala ya kuhifadhia mbolea, kuna fursa kwenye usafirishaji wa mbolea, kuna fursa wale wanaofanya sema clearing and forwarding, uondoshaji wa mizigo pale bandarini. Kwa kuna fursa hata kwenye mambo ya utangazaji, kutangaza kwa habari za tasnia, habari za mbolea. Kuna fursa pia wale wenye uwezo wa kifedha kuja kuwekeza Kwenye mambo yanayohusiana na fedha tunaita financing, ili kuweza kufadhili, kutoa fedha, mikopo kwenye tasnia ya mbolea, kujenga maghala, kununua mbolea, kujenga viwanda. Kwa hiyo utaona kwamba fursa ziko nyingi.